Ni Juni 22, ligi kuu ya NBC msimu 2024-25 ukimalizika. Tuko live kutoka uwanja wa Tanzanite Kwaraa, na hiki ni kikosi cha Fountain Gate chini ya kocha Mohamed Laiza. Ameanza na goalkeeper wako wachezaji kutoka kikosi cha vijana wameanza leo angalau kupata nafasi. Mlinzi wa kulia Ismail Omari Ali badala ya Lusajo Mwaikenda, Ashraf Shaban Kibeku, Rashid Taus akimaliza msimu akiwa angalau amewapa Azam nafasi ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Assalamu alaikum, karibu sana katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, Babati Manyara, ligi kuu ya NBC, Fountain Gate. Cheziwa back pass, goalkeeper Machupa Juma anaondosha mpira ule. Nafasi back pass, Zidane Sereri, Zidane ameuza na kumpa nafasi Zidane Sereri. Jina lake ni kama Zinedine Zidane wa Ufaransa. Daniel Joram ukamkuta Zidane Sereri ametulia kama maji ya mtungi, akamtazama goalkeeper Machupa Juma, akamwambia ndio Machupa, kula chuma hicho, akaweka bao la kuongoza Zidane Ali Sereri. Wow. Anaondoka sasa Sadiq Said Athman, anayetafutwa ni William Edgar. Edgar William. William Edgar acheza vizuri kabisa, mwamuzi anasema amegusa James Akaminko. Zaid Ashraf ka cross chini chini kule, on goal. Wanajifunga tena Fountain Gate. Sasa hii wanajifunga Jackson Kataga ule Shiga. Ni on goal. Baada ya cross ya chini chini kapeleka pressure kwake Jackson Kataga Shiga. Wanazidi kuwa kwenye pressure kubwa. Tazama Ashraf Kibeku. Kibeku aliweka chini chini pale, Jackson Kataga Shiga amekwenda kujikaanga, kajichinja mwenyewe na panga lake, kamchanganya golikipa Machupa Juma. Wakati wa Zidane Sereri alikuwa anatafutwa yeye pale. Mbili ni hatari sasa. Zidane Sereri, goal kick. Ana kasi sana Zidane Sereri, wenzake walinyanyuka kwenda kushangilia, alimwekea konga akapata upenyo wa kupiga pasi, lakini amepiga mpira ule shuti umekwenda juu ya lango. Anaingia vizuri Ismail, mwamuzi anasemaje? Ni foul. Kadi ya njano anaoneshwa ana Kimtambi yule, alimshika ni nje kidogo tu, anakwenda kuoneshwa kadi ya njano Daniel Joram, ikiwa ni kadi ya pili ya njano kwa Fountain Gate baada ya Anaki Mtambi pia kuoneshwa. Daniel Joram weka mpira mrefu ule kumtafuta kwenye njia Lamela Maneno. Wamekutana pale Ashraf Kibeku na Lamela Maneno. Omar Mdo anakwenda kuangalia nini kimetokea pale. Walikwenda kushindana vijana wawili, wote wametoka kwenye timu za vijana katika timu zao. Katika nafasi ile anafanya dashing Mokono, bonge la penalty. Tanzanite Kwaraa inatabasamu angalau kwa Fountain Gate na mashabiki wake. Mkwaju wa penalty Eli Mokono. Waambia Jose Jose wanafurahi sasa namna ambavyo wamepata bao. Kwa ni penalty nzuri kabisa. Tazama namna alivyomhesabia goalkeeper, alienda upande ule ule, alidive upande sahihi, lakini power shooting ya Eli Mokono hakuwa na nafasi kwake. Bao ni moja.
Bao ni moja. Mechi imemalizika kipindi cha kwanza, dakika 45 kipindi cha kwanza. Ni Azam FC Kabumbu imeshaanza kipindi cha pili ligi kuu ya NBC, uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Yupo uwanjani pia Abdallah Yasini Kulandana. Landry Zizu ni kadi ya njano anaoneshwa Hashim Omari Kindemile. Anajaribu sasa kuingia katika nafasi ile. Shekna Diakite ameshapita. Shekna Diakite toka pasi nzuri kule, amepoteza nafasi nzuri sana Sop. Lakini Sop alichokifanya anajua mwenyewe, ni kama hakuwa tayari kwa ajili ya kukutana na mpira ule. Abdul Hamis Suleiman Sop wanarusha. Eli Mokono off target. Jaribio zuri sana la Eli Mkono. Mokono Eli, nzuri sana ile. Goalkeeper Hamisi Yasini Athman, bahati nzuri kwake mpira ulikwenda off target. Kadi ya njano kwa James Akaminko, ikiwa ni kadi ya njano ya kwanza kwa Azam FC katika mchezo huu, dakika ikienda 59. Maneno sasa, Lamela acheza mpira mrefu ule. William Edgar. William Edgar ndani ya penalty. Edgar William! Bonge la bao linafungwa hapa na Fountain Gate. Anacheza na kuruka sama sote chini chini. Huyu ni Hashim Omari Kindemile. Laiza sasa tabasamu linaonekana 2-2 on scoreboard. Alimpa mwili, kampa konga, akamwambia tulia bwana mdogo. Ikamkuta Hashim Omari Kindemile akafanya pressing, right position, right finishing. Mtazame Laiza, baba yoyo anafurahia kweli kweli. William Edgar, Edgar William off target. William Edgar, Idinaldo anagonga pale, Idinaldo inapigwa 1-2 katika nafasi sasa, Seleli nje. Seleli amekwenda kucheza mpira ule ambao umekwenda nje. Msindo Pascal Gaudens anapita sasa, Msindo akata pasi nzuri kabisa ile nafasi, jaribu kuweka nani, mpira umekwenda nje. Sop yule hana bahati leo. Sop Abdul Hamis Suleiman Sop. Msindo alipasua kati kati, huyo hapo Msindo Pascal akaenda zake. Jibril mpira ukamchanganya, Sop akauokota. Wanajaribu sasa kuondoka. Mokono cheza nafasi kwa William Edgar. Edgar William ameshaingia ndani ya penalty area. William Edgar almanusra. William Edgar msumbufu sana huyu. Kadi ya njano ambaye anacheza mara moja tu kulandana, yule ameonyeshwa kadi ya njano na Yoro Diaby. Idinado cheza goalkeeper ni kona.
Goalkeeper Machupa Juma amecheza ile. Anajaribu kucheza sasa pale Mpalile. Nani Makame. Stop sasa ndani ya penalty area, mwamuzi asemaje? Ni mkwaju wa penalty. Dakika za mwisho akaingia kwa nguvu kweli kweli, Kataga Shiga akipiga tako ile. Tazama kwenye engo hii. Sopa akauondoa mpira katika njia. Yuko pale Sopa anakwenda kucheza penalty, nafasi ya mwisho kwa Azam. Abdul Sop! Ni 3-2. Ni 3-2. Hatimaye Azam Football Club ni wameimaliza hii mechi. Wameiua kwa 100%, hakuna muujiza wowote Fountain wanaweza kafanya, ni burudani tu. Sop Abdul Suleiman amepiga upande wa kulia wa goalkeeper ambaye aliuona mpira alisha kupiga goti tu bila kuwa na cha kufanya. Wakati huo Omari Mdoa anamuonesha kadi ya njano Nasr Sadun ambaye yuko kwenye bench. Mechi imemalizika. Azam Football Club wanamaliza kwa ushindi katika ligi kuu ya NBC baada ya ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Fountain Gate Football Club. Dakika za mwisho kabisa, Fountain Gate 2 Azam FC 3. Hakuna la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.